Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania limetoa taarifa kwa umma. Inasomeka hivi. Taarifa iliyo upande wa kushoto inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi lingependa kuitolea ufafanuzi ili isiendelee kuleta taharuki ambayo si ya lazima. Ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta, ambaye awali alikamatwa na baada ya kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Leo Disemba 5 mwaka 2024, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemuona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini ni nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonse Lusako kukimbia kisha kujirekodi video voice na kuirusha kwenye mitandao wakati sio yeye aliyekuwa anafuatwa. Na askari waliofika pale walijitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Mwisho wa kunukuu. Imetolewa na David Misime, huyu ni msemaji wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania. Ikumbuke pia kwamba kuna video clip katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kuna voice note ya mwanasheria Lusako ambaye alisema kwamba anatekwa, asaidiwe. Watu ambao wamejitambulisha kama ni maaskari wamekuja kumkamata yeye, lakini hapa jeshi la polisi limetoa taarifa ya kwamba limekana, wala walikuwa hawana mpango wa kumkamata yeye, walikuwa wanamtafuta mtu mwingine kabisa, ambapo wameweza kufanua ya kwamba mtuhumiwa huyo alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu na leo ameonekana. Ndio maana jeshi la polisi kwa haraka limeenda katika mazingira hayo. Hata jeshi la polisi lenyewe linashangaa ni kwa nini Alphonse Lusako alikuwa akijirekodi video lakini pia kutuma voice note hizo wakati sio yeye anakamatwa. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na sakata hili? Hebu andika hapo katika sehemu ya comments. Je, Lusako alijishtukia alikuwa sio yeye anayekamatwa ama ni kweli yeye ndiyo alikuwa anakamatwa na mpaka sasa haijajulikana wapi alipo?